Katika enzi za kale za falme za hadithi, malkia mmoja aliibuka maarufu, Malkia wa Sheba, ambaye alijulikana kwa uzuri wake wa kipekee, utajiri wa ajabu na akili za kupendeza. Alitawala nchi iliyojaa dhahabu, viungo vya kipekee na vito vya thamani. Aliposikia hekima isiyo na kifani ya Mfalme Sulemani, aliamua kuanza safari kuelekea Yerusalemu akiwaongoza waombolezaji wa hazina nyingi. Katika kasri la Sulemani, alimjaribu kwa mafumbo na maswali magumu, na hekima ya mfalme ilizidi matarajio yake. Nyuma ya milango mikubwa ya kasri, walijenga uhusiano wa kina, urafiki uliozushwa kwa minong'ono kwa karne nyingi. Kuna minong'ono ya mapenzi ya siri. Kwa mujibu wa desturi za Ethiopia, alirudi nyumbani akiwa na zaidi ya hazina. Inasemekana alikuwa na mimba na alizaa mtoto ambaye anachukuliwa kuwa mwanzilishi wa nasaba ya kifalme, akianzisha hadithi ya skandali iliyosimuliwa kwa sauti ya chini kwa vizazi vingi. Lakini Biblia inasimulia hadithi rahisi ya heshima na mshangao. Qur'ani inaangazia mabadiliko yake ya kiroho kutoka kuabudu jua hadi kumkubali Mungu mmoja wa kweli.